Gentlemen, yani ni vibes and vibes ndani yake ime ya Getembe TV. I hope uko fiti, uko freshi andosia sole omogasoyo obonega. Unaona goteba mapema niko na jamaa moja amazing tena sana na nimeshangaa sana for amekuwa kwa games sijui kama ni 4 months but SMS ya YouTube ako na projects kadhaa. Ashindwa kunaendaje in 4 months amefanya hizi vitu zote namna gani? Sechera bene. Ladies and gentlemen, allow me introduce the one and only Nigo Akoroku Dragon Boy wewe. Dragon Boy.
Yes.
Inakuwaje man?
Mimi niko fiti. Yeah.
Uko fresh, uko chonjo?
Niko fresh sana.
Ehe.
Yeah.
Before hii Dragon Boy, nataka tujue jina ile ingine hii ya gavani gani hiyo?
Jina home. Wanaitwa Kevin jina nyumbani.
Ehe.
Kevin, yeah.
Kivu Kivu.
Yeah.
Wewe ni mtu wa area Mkisii?
Mimi ni Mkisii.
Ehe.
Kurumosocho.
Kurumosocho ga?
Kurumosocho.
Okay. Karibu sana ime ya Getembe TV.
Yes, asante.
Labda Dragon Boy ile teliga imetokea wapi? Mbona Dragon Boy? Mbona ukaamua Dragon Boy kwa sijui boy nini nini boy?
Mi wakati nilifikanga studio, so kurekodi song, producer akasema umefanya mnyama ni mnyama. So nikajaribu kutafuta jina kali, nikaona tu Dragon Boy inanifiti. Yeah.
Dragon Boy ndo mnyama.
Yeah, ni mnyama ni.
Ehe. Hapo iko SML ni kingoligere pale kwenye YouTube huko na projects kadhaa wa kadhaa. Projects ni kibao pale kwenye YouTube.
Yes.
Labda kwenye game imekuwa for long?
Nimekuwa tu 4 months.
4 months.
Nilikuanga 1 year, so nini yangu ikafika ikapotea YouTube channel.
Ehe.
Tena nikaanza upya. Yeah.
So yenye umeanza upya hii ndo in 4 months ndo umekuwa kwa 4 months na hizo project zote.
Sasa, yeah. Sasa yeah, yes.
Labda nini inakupush sana hivi? Juu nikiangalia muziki yako ni ngoma amazing sana na unaimba ya Kiswahili.
Yeah.
Kapia project ni nyingi, huko umefanya videos kadhaa. Karibu ni ngoma ziko karibu 1 2 3 4 5 6 7 8 ni 4 months.
Yeah. Yes.
Hebu tuambie siri ni gani na nini inakupush wewe kama msanii ku release tu project after project?
Mi hapo hivyo wanga tu mi najituma sana, pia napenda muziki. Napenda sana muziki, najituma sana. Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani?
Ilikuwa Mwikali.
Ehe.
Tukuje.
Mwikali kakufanyia nini? Yaani hapa Mwikali unamwambia I need you, I miss you, I want you, I love you.
Yes.
Mwikali alirespond ama kulienda namna gani? Hebu niambie idea behind the Mwikali song.
Kurespond. Kurespond. So tuseme tu ni heartbreak, alafu nikajipata tu nikiingia studioni. Yeah. Yeah.
Ni true story.
True story. Yeah.
I think ndo msanii wa kwanza ananiambia hii yenyewe hii ni ukweli. Unajua wasanii wao mnajifichanga mnasema oh, unajua mimi nisikia story kwa mtu fulani na fulani, kumbe ni wewe kwenye situation. So nasema hii ni true story, Mwikali kakuacha.
Yeah.
Ehe.
Ndio maana nikaingia sasa kwenye game ya muziki.
Ehe.
Yeah.
So kama si heartbreak ungekuwa hapa.
Isingekuwa hapa hivi. Pia nashukuru tu ya heartbreak imenifanya kama msanii.
So kuna heartbreak zingine hapo zenye ni za kujenga.
Yeah.
Kuna sikuwa najua. Kuna heartbreak zingine hata kama umeachwa ama nini imehappen, kuna heartbreak zingine zitakujenga. Ona kama saa hii msanii hatungekuwa na Dragon Boy kama si heartbreak. Eh?
Yeah.
So project nyingine ilikuwa gani after Mwikali?
So nikakuja Sweet Banana. Yeah.
Hebu ongea Sweet Banana.
So Sweet Banana. So nikapata jamaa fulani hivi, akaniambia niliona song yako ikanifurahisha, so nataka tu tupige collab. Hiyo jamaa anaitwa Smart General from Mosocho. So mimi nikampatia tukafanya. Yeah, ndio ikatoka.
Na ilikuwaje hii ndo project yako ya kwanza unafanya kaa collab?
Ka collab ilikuwa ya kwanza.
Ehe.
Yeah.
Ilikuwaje? Labda kuwork na mtu. Unajua kuna msanii amezoea, labda mimi nimezoea project zangu, idea zangu, nataka ziende hii design ama hii flow. Unapata labda mtu mwingine anakuja na idea nyingine tofauti, unapata mnaanza kugongana ideas.
Yeah.
Labda ilikuwaje wewe kama Dragon Boy kuwork na mtu mwingine?
Idea tu ilikuwa ya kwangu. Yeah, akaniambia so kama na chorus tu, nikakama na chorus ikawa fine. So kila mtu akaingiza verse. Yeah.
Alafu tukiangalia muziki wako mwingi ni Kiswahili.
Kiswahili.
Mbona unaimba Kiswahili na tukiangalia huko kwenye nini industry ya Kisii, mbona ukaamua labda acha mimi nipige Kiswahili si Kikisii?
Yeah. So sasa huyu demo alikuwa nilikuwa nataka hii vibe imfikie.
Oh, yani message ikuwe delivered ifike.
Yeah, imfikie. Imfikie kabisa.
Ehe.
Yeah. Alafu pia wanga nilikuwa naishi Nairobi. So nilikuwa na mafriends zangu wa Tanzania, so hiyo kuwazoea zoea. So nikawa tu Kiswahili imeniingia. Yeah, nikazoea hivyo. Yeah.
Na labda do you feel labda language bado ina affect muziki wetu, labda wewe kuimba na Kiswahili huwa inakusaidia kureach watu wengine huko nje, ama pia kuimba na Kikisii kuna iko na mafans wake? Do you feel labda ina affect muziki wetu kwenda nje?
Lakini sasa mimi naweza piga zote, niko tayari kupiga zote. Mimi napiga zote.
Yeah.
Unaweza piga Kiswahili Kikisii hapa hivi.
Kikisi. Yeah.
Labda umepata challenge labda kujiintroduce kwa watu, kwa mafans kukuaccept kama mmoja wa wasanii wa Kisii hapa hivi na wewe kuimba na Kiswahili, umepata hiyo challenge?
Yeah. Bado sijapata. Yeah.
Yes, ya anaitwa Dragon Boy. Social media wakumbushe pale hivyo watu wanakufollow namna gani?
Yeah, mi YouTube channel naitwa Dragon Boy KE. So guys, fikeni huko, subscribe, like, comment, share. Tashukuru. Yes.
Tukiangalia kidogo hivi, tuangalie muziki wa Kisii. Ni wasanii gani wale unaangalianga hivi unasema unatamani kufanya project na wao?
Mimi nilikuwa kwanza tamani Babji, ila Mungu tu akatimiza.
Done.
Yes. Mungu akanikubalia. Nikampata tukafanya project inaitwa Keki. Yeah.
Labda msanii mwingine mwenye pia sahihi labda ndo anaanza ama umecheki vibe yake, wasema mfanye mambo hivi chemistry inaweza kuwa amazing sana.
Mimi na nikiangalia naona Sparrow, Jemnizo, ya hawa wawili. Yeah.
Yes, yeah. Na pia tukiangalia muziki wa kwako mwingi ni mapenzi, tuko na Malaika Mwikali.
Yeah. Yes.
Alafu kuna Maishavi, Nimempata, Sweet Banana, Nimeulavidavi.
Yes. Yes, yes.
Hii yote ni courtesy of Mwikali.
Ndio hiyo sasa.
Alafu nataka kuna ngoma umefanya hapa hivi inaitwa God and Bless.
Yes.
It's a gospel song.
Yeah.
Hebu angalia ngoma, nini ilikusukuma into labda kuamua ukaamua acha nipige ngoma moja hivi ya gospel?
So hapo hivyo nilikaa tu nikaona hayo yote tu ni Mungu amefanya, nikawa msanii. Pia pale amenitoa ni mbali. Najua mimi sina wazazi, pia Mungu ameniinua.
Pole.
Yeah. So mimi nikawaza lazima nimwimbie Mungu ana bless. Yeah.
Alafu tukiangalia pia wasanii ambao wanafanya gospel, tukiangalia gospel siku hizi haiko sana kaa kitambo.
Yes.
Na feeling labda hii ime affect gospel industry, ukiangalia wasanii wenye walikuwa huko gospel wamekuja secular hapa hivi.
Yeah.
Nini ime affect labda una feel labda hii yuko kwa gospel kuna hii kuna kaa hivi hivi, nini ime affect gospel industry?
Tuseme tu kitambo nilikuwa na vibes, lakini siku hizi haina vibes. Yeah.
Mbona hiyo ina hiyo vibe? Ama vibe ilipotelea wapi?
So hapo ndo sijiani. Yeah.
Nataka tusikize hii ngoma ya God na Bless hapa hivi. Alafu tukirudi tuko na ngoma brand new. Amefanya, anasema hii ni dream collab yenye amekuwa kitamaningi na mwishowe finally sema God yenyewe ametenda kama yeye, amecheza kama yeye.
God amebless.
God amebless.
Yes.
Officially tusikago chianda sema iga, nataka tusikize hii ngoma God and Bless. Alafu tukirudi tuna launch officially brand new song. Brand new song Dragon Boy featuring Babji Omosayansi na kupenda kama keki. Na huyu si Mwikali unaambia.
Simu ikaa sasa.
Si Mwikali, umepata mtu?
Yeah. Bado.
Unajua unafaa ungekuwa umepata mtu ndio Mwikali anasikia kinyongo. Eh? Naambia uliniacha but ni sawa, nishapata Mwikali mwingine. Labda what next kwa mafans wako, kuna mtu labda amekujua saa hii kata sio Babji Omosayansi anasema ai, Dragon Boy huyu ni nani, ni mpya? Amekuwa kwenye game for a while, 4 months hapa hivi. Labda what next project gani umepangia mafans?
Next project niko na mat break niko na mat break sasa nakam nazo.
Ni heartbreaks tu.
Yeah.
Huja move on.
Nakam tu na moja tu, idea fulani iliniingia.
Ehe.
Idea tu iliniingia jana usiku.
Ehe.
Yeah.
So next ni heartbreak.
Yeah.
Tumekula keki hapa hivi, keki mpenda kama keki kidogo hivi, tena heartbreak, alafu tena turudi tena na keki.
Yeah.
Yani ni hivyo tu sasa, kama unajua pia cycle ya life kwanga hivyo.
Ni hivyo.
Kuna time ya happiness, kuna time utakuwa na mahuzuni, tena utakuwa na happiness. Yani tu hivyo ndo life ni hivyo, vinasonga tu hivyo.
Hivyo tu ndio inaendanga. Yeah.
Na pia labda ulisema Babji Dream Collabo done.
Yeah.
Any project na anaitwa Jimnizo ama Sparu, jaribu ku reach out.
Ndio sana nataka sasa kuorganize. Yeah.
Yes, yani na hizi ukiorganize Sparrow, Jimnizo.
Yeah, yeah.
Kijana anapiga kazi safi. So kwake collab na ile gege ina very amazing sana. Imagine fusion ya yeki Gusii gari ndege Kiswahili Kiswahili gari inaweza kuwa amazing tena sana.
Itakuwa tamu sana.
Ehe.
Yeah.
Labda tukimaliza kwa mafans wako. Maneno ya mwisho kwa mafans.
Mi guys nawashukuru sana kwenye support yenu. Mmekuwa mkinishikilia sana. Vicky Classic, Konsha and my brother Mo Science. Nashukuru sana kwenye supports. Thanks. Yes.
Na pia sisi tunaku appreciate kwa kutake time kutokea ndani ya Vibes and Vibes. Tunakuwish the best kwa hii journey. Umeingia hapa hivi yenye muziki, najua iko na ma ups and downs, labda kuna expectation ulikuwa nazo, labda zingine zitakuwa, zingine hazita happen. But tunakuwish the best na anytime ume release project hapa hapa hivi umekaribishwa sana.
Sawa, asante. Yes.
Unataka kupiga pa wawili watatu labda?
Ogana.
Unaweza big up mbogi yako na labda wale wasuli ambao huko mtaa naingia hapa hivi.
Yes, yes.
Ehe.
Eno kwa dogo Victor Muro nawasalimia and my brother Brian Ogongo pia nawasalimia.
Shukran sana. Thank you so much for coming through. Chideka ninye chio kujeteka nyale koraga saa ngapi? Saa 9. Tusikago chane nikirudi bado tuko na one full hour, tutakuwa napiga mkazo mambo design ya kwetu. Tusikago chiande sabona iga bado ngoma ikiwa tamu, ikiwa ni amazing, ikiwa ni kali, lazima turudie from the top. Dragon Boy, Babugee Omosayansi, brand new. Kwa kukumbusha tena, YouTube Dragon Boy, ingia, subscribe, notification turn on, watch video, ingia kwenye comment. Ji express una feel aje hii keki kwaje namna gani pale hivi, labda what next afanye namna gani. Hiyo ndio njera ya mo ya kuja kusupport abasani baitu. Tosika gochiande.